صدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, darasa kama kawaida inaendelea na mwenyewe Fadilatu Sheikh Sayyid Saleh Bahsan yuko hapa. Kwa baraka zake ndio na sisi tunapata zile anwar na amdad tupate kuendeleza. Alhamdulillah, uzuri ambao yanifurahisha mimi watu kama hawa kuwapata na alafu kuwapa training watu kama sisi kwamba wao wakiwa wameondoka kidogo ile darasa huwa haikufa, huwa yaendelea, tuwashikilia hata kama sisi si wenyewe, lakini alhamdulillah kwa bidii zake na nguvu zake yuhakikisha mpaka tutokee tuwe tuko kwa hata yale machache tujifaidishe sisi wenyewe na watu wakifaidika kidogo, alhamdulillah, ndio lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri tawil wa taa na baraka, baada ya safari ndefu Tanzania na Nairobi na nini, lakini na bidii zake alhamdulillah yuko na sisi. Insha Allah tutaigawanya darasa, atakuwa na nafasi yake kuhakikisha kile chakula kimepikika vizuri, chumvi na nini, lazima kuhakikisha kiko sawa, ni mwenyewe. Alhamdulillah. Darasa tuliendelea, darasa yenyewe ni adawatu shaitani lilinsan, ni darasa ya tafsiri al-Quran, na tutakwenda hapo hapo kwenye Qur'ani, hatuendi mbali, tumpate hapo hapo shetani na darasa yetu ipate kuendelea inshallah. Darasa moja pengine mbili. Shetani ni papa mkubwa, kila ukijaribu kumkata ufikiri kumbe umefika mwisho, bado yajitokeza zaidi. Inshallah tutaangalia kidogo tupate yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mumfanye kama adui yenu, mumjue. Namna gani tutamjua, namna gani tutajilinda na yeye, ndizo insha Allah itakuwa ni makumbusho yetu biidhnillahi alkarim. Yahya ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardah alisema, huyu shetani, ashaitanu farighun wa anta mashghulun, ewe mwanadamu, kutoka alipoapa kumwapia baba yetu kwamba waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin, mimi nawapa nasiha mzuri. Kisa tulokitoa wiki iliyopita kwamba cha Bursisa alikwenda na yeye polepole, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao watu wabaya alioamrisha kwamba msifuate nyayo za shetani, atazungumza nao, na shetani pia naye ataomba fursa kuzungumza na watu wafuasi wake siku kama hiyo. Inshallah ndizo aya hizo tutaziangalia biidhnillahi alkarim. Yahya ibn Muadh radhiallahu anhu alisema ash-shaytanu farighun, yuko free, hana kazi kabisa. Wa anta mashghulun, wewe mwana wa Adam mashghul, uko busy dunia, kufanya haya kufanya yale. Yeye kazi yake yakulenga wewe. Kiwa mtu yuko very busy na mtu yuko free hawatakuwa sawa. Akasema la pili, shida kubwa ya shetani, wewe ukaenda kwenye vita wapigana na mtu yule adui wako, wamuona. Shetani humuoni. Ashaitanu yaraka wa anta la tara, wewe yeye wakuona, yakupangia na wewe humuoni. Lingine alisema anta tansahu wa huwa la yansak, wewe utamsahau kabisa. Mwenyezi Mungu alikwambia, akakuhusia, akakutahadharisha na kila kitu, utamsahau shetani kwamba yuenda mbio kuniharibia. Wa huwa la yansak, zile stepu zake alianza kukuharibu muda mrefu, atarudi baada ya muda, usije ukamkumbuka, aendelee na zile step pole pole. Wa min nafsika lishaitani alayka aun, na nafsi yako pia yasaidiana na shetani kukupeleka motoni. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Yasin aya tulosomewa, aya ya 60 na 61, atawakumbusha watu ambao aliwatahadharisha, aliwaamrisha kwamba huyu shetani ni adui yenu, musimfuate, mukae mbali na yeye, mutajuta. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwamba hawa grupo lake yuataka kuwapeleka motoni. Allah subhanahu wa ta'ala siku kama hiyo, baada ya aya kusomewa watu wa peponi kwenda peponi, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, watakacho peponi, wake zao wako wanapumbaa, wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia watu wazuri, wazungumzia wabaya, akizungumzia wabaya wazungumzia pia na wazuri. Wala takunu, kwenye suratul Hashr anasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Watu waendao motoni kuchomwa, wamepata ghadhab za Mwenyezi Mungu na laana za Mwenyezi Mungu, waenda kupata moto, na hawa walopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala waenda kupumbaa, lahum fiha ma yashtahi anfusuhum, watakacho wapata. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema watu wa peponi ndio watakuwa wamefaulu, hawa wa motoni Allah Subhanahu wa Ta'ala atazungumza nao kuwakumbusha, enyi wana wa Adam, alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan, mimi alam usikum wa amurukum fi dunya alla ta'budu shaytana fatuti'uhu fi ma'siyati, sijawaamrisha mimi, sijawahadharisha, sijawahusieni musimwabudu shaitani mukaja kuniasi mimi. Allah subhanahu wa ta'ala, innahu alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, niliwaambia kwamba huyu shaitani lakum aduwwun mubin. Wataka tufanye nini? Ilikuwa ya Allah, wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Ni Aliwaambia shetani msimfuate, atawapeleka kuniasi mimi, muniabudu mimi Mola wenu ambao nawaruzuku, nawapa rahma, neema, kila mazuri nawafanyia. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo sawa, njia ya sawa ya kupeleka peponi, ambao saa zote kwenye sala zetu zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama hiyo ametuwekea tuombe, ihdina siratal mustaqim, tuongoze na sisi njia iliyonyoroka ambayo umeridhika nayo itatupeleka mpaka peponi. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakumbusha siku kama hiyo kuambia, walaqad adalla minkum jibillan kathiran. Huyu shetani, sadda shaitan minkum khalqan kathiran, aliwakalia mbele nyuma na nini, watu wengi alitangulia mbele zenu, mbele yenu kuwaharibia mambo yao. Alafu an taati, alikuwa akiwazuia kunitii mimi, kumwabudu yeye shetani. Sasa utaona kuna ibada ya shetani na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo umemtii na umemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya jambo ambalo litamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umemasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umemtii sheitani wewe. Wa an'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Je, mlikuwa hamupimi mambo kama haya? Wangapi aliyomaliza? Malaika wa motoni atawauliza watakapopelekwa motoni, atawauliza swala watu walioletwa motoni, alam yatikum nadhir, hajawajieni mtumi kuwaeleza kuwahadharisha nyinyi kwamba kuna moto, kuna siku kama hii? Qalu bala, watasema kweli alikuja. Qad jaana nadhirun, alikuja mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mitume mengine alayhi salam. Watulifanya nini? Fakadhabna, na kufanya ni tumewaita sahirun, majnunun, kahinun. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ametandikwa na mawe kwa ajili ya kutaka kuwaita kwenda peponi. Alam yatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum, hao mitume, illa fi dhalalin kabir. Siku kama hiyo watainua mikono watasema, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungekuwa tumepima tukatumia akili zetu, ma kunna fi ashabi as-sa'ir fa'tarafu bidhanbihim. Siku kama hiyo ameinua mikono yao. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Sajda alisema, walau tara idh adh-dhalimun idh al-mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana, utaona wameuona moto, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, washauona moto. Idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, wamesimama mbele za Mola subhanahu wa ta'ala. Qalu rabbana absarna wa sami'na, tuomba nini? Farji'na na'mal salihan. Yule mtu ambao akikataa akisema Mola hayuko, hakuna chochote, tukifa yameisha hapo. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah subhanahu wa ta'ala hawatopatiwa fursa kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, si niliwaamrisha msimfuate shetani, ni adui mkubwa, aliwaharibu wengi mbele yenu, hamkujali, hamkunifuata maamrisho yangu, mulimtii yeye. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, hii ndiyo jahannam ambayo tulikuwa tukiandalia. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'aduna biha fi dunya ala kufrikum billah wa takdhibikum birusulihi, mlikuwa mkiwakataa mitume, mkiwapiga, kuwapeleka mbio, kuwafanya kukufuru, kukanusha, wengine kuambia Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Wapi? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Ingieni, simkiwa mkikanusha, mkikataa, mulifuata shetani mkamtii. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala siku kama hiyo ataambia, atasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, midomo yao yatafungwa, huwezi kujitetea. Utajitetea vipi viungo zako sasa zikija kutoa ushahidi? Mkono useme kweli nimeiba, macho iseme kweli mimi nimeangalia mambo ya haramu, mguu iseme mimi kweli nimempeleka mahali kama hapo. Kila kimoja kiwe chatoa ushahidi against you, mwisho wako uwe ni kwenda motoni. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, haya mikono yatatoa ushahidi siku ya Kiyama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule shekhe alimwambia kijana, akamwambia haya mambo matatu hakikisha kila siku uyarepeat: Allahu ma'i, Allahu nadhiri, Allahu shahidi. Mwenyezi Mungu yuko na mimi. Ukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala usiogope chochote, lakini ukumbuke ukitaka kufanya maasi yoyote, Allahu ma'i wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allahu nadhiri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuaniangalia. Usimwabudu shetani, usimtii shetani. Allahu shahidi, nikifanya jambo Allah subhanahu wa ta'ala yuliona, na malaika wako hapa full time, hata hawachukui lunch break wakaenda kala, na wewe ukafanya mambo yako kidogo. Ni CCTV ambazo hazihitaji battery, internet haiko kwamba network kidogo iko chini, kwamba leo moto stima zimekwenda, haziendi. Mwenyezi Mungu mwenyewe pia la ta'khudhuhu sinatun wala, hasinzii hata kidogo wala kulala. Wewe waangaliwa hivyo, na ukizungumza chochote charekodiwa. Malaika wako hapo saa zote. Ni lazima ujitahadharishe sana kumwabudu shetani, kufuata nyayo ama mipango alokupangia shetani kukuharibu hapa duniani na kuharibia akhira yako. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu yako yatowe ushahidi siku kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, waman yattakhidhi shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina, mwenye kwamba kumtawalisha shetani amri zake, kwamba shetani ndiye driver wako, shetani ndiyo remote wa TV yako, faqad khasira khusranan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala pia alitutahadharisha tena, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna, kwenye sura al-A'raf. Mutahadhari sana, wazazi wenu walikuwa sababu kutolewa peponi ni huyo adui mkubwa. Nitakuja kuwakumbusha siku kama hiyo. Wa fi yaumi alqiyama, yaumi as-sidqi wal-adl, ya'tarifu ash-shaytanu bijarimatihi. Siku kama hiyo sasa shetani naye atapanda kwenye mimbari yake atowe khutba yake. Mwenyezi Mungu ashawaambia hawa, wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, akawasomea kila kitu. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Sasa shetani nafasi yake, ya'tarifu bijarimatihi fayu'linu amama al-khalaiqi anna Allaha sadiqun wa annahu kadhibun, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ni mkweli.
Atasema alafu siku kama hiyo kila mmoja aliyomfuata ataanza kujuta. Kwenye suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema waqala, atasema siku kama hiyo, waqala ash-shaytanu, khutba yake, lamma qudiya al-amr, mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashayahukumu, watu wa peponi washaingia peponi, sasa hawa wako siku kama hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kila mmoja mwenye haki yake amepata, wakwenda peponi walikwenda hawa. Qala shaytanu lamma qudiya al-amr, kuambia inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadia nyinyi promise kwamba mkinifuata mimi mtapata moto, waadi wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wa'adtukum, na mimi pia nikawapa promise zangu, nikawaeleza mambo yangu, nitawapa nusra kwamba hakuna chochote, mkiingia kaburini yatakuishia hapo. Kama yule mzungu alikuwa amefanya mujadala na Muislamu, akamwambia mimi hapa duniani na starehe, pombe nanywa, wanawake nikitaka kustarehe na starehe, clubbing nafanya, nguruwe nala, nitakacho mimi nakifanya, lakini wewe umeamrishwa haya usifanye, fanya haya, ufanye haya, kwa ajili waogopa ukiingia kwenye kaburi kuna munkarun wa nakir, kuna maswala na kuna siku waqifuhum innahum mas'ulun, musimame mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia nikuulize swala moja, je, ukiingia kaburini ukawa mgoje huyo munkarun wa nakir, hawakuja hawakutokezea, utafanya nini na starehe zote hizi zimekupita? Akamwambia alhamdulillah, mimi vinywaji sampuli zote naweza kunywa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenihalalishia khamri, mpaka wasokuwa Waislamu wanaiwacha, kwambia yaharibu akili, yaharibu mwili, yaharibu maini, yapoteza fahamu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenikataza hayo. Zinaa, wewe anifaharia kwamba mimi nalala na wake huyu na huyu, zinaa ya kupeleka mwisho kupata maradhi mabaya, AIDS na nyingine. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenifanyia, amejua mahitaji yangu mimi mwanadamu, akanifanyia wake wanne kuwaoa. Mwisho ikiwa nyumba yaweza kununua pia mimi nanunua, ikiweza kusafiri na safiri yote. Wacha hilo hilo swala nikugauzie wewe. Je, na wewe? Amemwambia huyu Muislamu, mimi baada ya kustarehe na wake zangu hapa, vinywaji, nimestarehe na mambo yangu yote, nikiingia ikiwa hakuna chochote, alhamdulillah, hakuna shida. Lakini sasa swala hiyo nikugauzie wewe, ikiwa wewe umeingia kaburini, hayo ulioambiwa ni kweli na malaika umemwona wako hapo, utafanya nini? Akaambia, wallahi siku kama hiyo atakuwa niko kwenye shida kubwa sana, mimi takuwa nimeharibikiwa, sina njia ya kukimbia. Shetani, ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidia watu watakaokumfuata na moto, na shetani wa wa'adtukum an-nusra, kwamba mimi nitanusuru, nitakuwa na nyinyi, hakuna chochote, ukiingia kaburini mambo yaishia hapo, yote ni ghurur. Maabudu, abudu jiwe, abudu sanamu, abudu ng'ombe, huyu ndio Mola wako. Akawatoa kwenye njia za haki zote, awapeleke njia ya wafanye wengine afanya mambo ya ajabu. Na akasema wa wa'adtukum fa akhlaftukum, leo sitaki kuwajua. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin, mimi nilikuwa ma kana li alaykum fima wa'adtukum min an-nasra, kwamba nitanusuru, kwamba mambo hayo yote nilikuwa sina hujja wala sina proof ya kuonyesha kwamba ni kweli mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu alileta yote haya na proof zote na kila khirati, na amewaonyesha kila kitu, Sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi niliwaita fanyeni machafu mulifanya, fanyeni haya mulifanya, abudu jiwe umeabudu, abudu jua uliabudu, fanya haya, illa an da'awtukum fastajabtum li, mulinifuata siku kama hiyo. Akasema illa an da'awtukum ila ta'ati wa ma'siyati llah, niliwaita kwamba munitii mimi muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastajabtum liduai, mulikubali mkafuata machafu yangu, ilhali na mimi sina proof yoyote, hujja wadhiha sina yoyote. Atawaambia siku kama hiyo, fala talumuni walumu anfusakum, atawacheka siku kama hiyo ha? Fala talumuni, msinilaumu mimi. Mimi lengo langu nilikuwa, hadafu yangu kubwa ni kwamba motoni nisiende peke yangu. Wajinga ni nyinyi mlonifuata. Mola wenu rahma, riziki, mambo yote ya kheri aliwafanyia, mkaamua kunifuata mimi. Fala talumuni, wandazimu ni nyinyi, walumu anfusakum. Leo mujilaumu nyinyi wenyewe, msinilaumu mimi. Shetani atawacheka watu kama hao. Siku kama hiyo atakuwa mimi na furaha sana kwamba nimewapata mahali nitakapo mimi, kwamba mimi niliahidiwa kwenda motoni, basi siendi peke yangu, nyinyi pia mwaja na mimi. Walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum, ay ma ana bimughithikum, sitoweza kuwasaidia kwa chochote leo, sitoweza kuwasaidia hata kidogo leo. Wama antum bimusrikhi, wala nyinyi hamtoweza kunisaidia mimi min adhabillah, na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hamtoweza kunisaidia mimi wala sitoweza kuwasaidia nyinyi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, nimekanusha, sitaki kujua kabisa kwamba nyinyi mulinifuata mimi, leo nimewaruka, sitaki kuwajua. Shetani atasema hayo, atasema inna dhalimina lahum adhabun alim, makafiri watu waliomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa lahum adhabun alimun min Allahi muji'un, yenye maumivu sana. Sasa tushamjua shetani ahadi yake, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim, njia hiyo ya sawa mimi nitawakalia mbele wasiweze kufanya. Sasa hiyo alahbabu fillah, tutajilinda vipi na adui mkubwa kama huyu ambayo yeye hapumziki, kumwona hatumwoni, yeye yuko ana faragha na sisi tumeshughulika sana na dunia. Tutajilinda vipi? Alisema pia kwenye ahadi yake, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, nitawajia mbele, ikiwa mimi nitakimbia nyuma, ikiwa haikufanyikiwa nitakuja kwa kulia, nitakuja kwa kushoto. Wala tajidu aktharahum shakirin. Na ni kweli, wangapi wanashukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Kisa tulokitoa leo, moja ambayo alikuwa ni mgonjwa, macho hayaoni, ngozi yake ina maradhi, miguu hayatembei, mikono hawezi kutumia, ni viwete kabisa. Ameketi yamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo amemfadhili yeye kuliko waja wake wengine. Moja kwenye salafuna salih akakaa karibu yake akaambia, wewe asema mambo ya ajabu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa wewe neema ambayo amewanyima wengi wengine, na mimi nikikuangalia wewe macho huoni, mikono hayashiki, huwezi, miguu pia hayatembei, hali yako ni hii, na washukuru hivi ni vipi? Akaambia.
Mwenyezi Mungu amenipa mambo matatu ya ajabu ambayo wengi wamenyimwa. Akasema a'tani Allahu lisanan dhakira, amenipa ulimi ambao haupumziki kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi saa zote namtaja Mwenyezi Mungu. Ni neema, si neema? Ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Yumo kwenye hapo kwamba maghfira hapa duniani wa ajran 'azima, radhi za Mwenyezi Mungu na pepo. La pili, neema kubwa asema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi, wewe niona hivi tu dhahir, mimi batini yangu, akasema wa a'tani qalban shakiran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa moyo wenye kushukuru, kujua neema zake. Manake promise ya shetani akasema wala tajidu aktharahum shakirin, hutawapata kushukuru neema. Wangapi tumezingirwa na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hatuzishukuru. Akamwambia la tatu, neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi, amewanyima wengi, wa a'tani badanan, amenipa mwili ambao una subra, naweza kufanya subra lilbalai sabira, kwenye bala kama hizi zilionipata mimi naweza kufanya subra. Na hapo taingia kwenye ile aya ya Mwenyezi Mungu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mimi nikiondoka tu leo, haya yote ataniwacha. Macho Mwenyezi Mungu atanipa, miguu yataregeshwa, mikono nitapata pale pale. Hapa ni darul amal, kesho nikiingia kwenye darul jaza, haya yote nitayasahau. Lakini alhamdulillah, amenipa ulimi, najenga pepo yangu, amenipa moyo wenye kushukuru. Na alisema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La in shakartum la azidannakum, tazidi kuwapa. Alinipa subra, wengi walinyimwa neema kubwa kama hizi. Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwamba ni rahma kwetu sisi. Alisema mimi ni hadia, nililetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ana rahmatun muhda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa watu wote. Sasa alitufundisha sasa shetani kwamba atakuja mbele, atakuja nyuma, atakuja hapa, yuko mpaka ndani ya damu zetu, mpaka nafsi yetu yasaidiana na yeye kwenye kutuharibia mambo. Tutajilinda vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul basir. Ukishaingiwa na waswasatu shaitan, fanya hivi, ashakupangia kufanya mambo na kila kitu, fasta'idh billah. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billah, ujilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa as-sami'u likulli qawlin al-basiru likulli fi'lin. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakachokisema na utakachokufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaona. Shetani kujilinda la kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yako yakimbize kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuombe Allah, a'udhu billahi min hamazati shayatin, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lingine bwana Mtume la kufanya namna kujilinda na shaitani, an ta'rifa wa tata'allama makaidahu, kwamba wewe kujua njia gani anaingilia watu, kujilinda na njia kama hizo. Shetani tulisema mwanachuoni ana njia yake kumwingilia, kumghuru na ile elimu yake, kwamba wewe ni famous, watu mashallah, kwenye darasa lako ni hivi, mashallah wewe ni hivi, mashallah wewe ni hivi, kumharibia. Mwanafunzi kwenye uvivu na kuacha kula nyingi, kushiba, kunini, kutosoma. Mtu tajiri kwenye jaa kutafuta kusifiwa kidogo amefanya, atafuta kusifiwa. Mtu sultan kwenye amana, kufanya dhulma, kudhulumu wenzake, yuaingilia kila moja kwa njia zake. Shetani Allah subhanahu wa ta'ala Mpaka wewe ujue kujilinda na shetani, ujue zile njia zake na mipango yake, ujilinde nayo. Ujue aya kama hizi ama dua kama nitakazokuzitaja insha Allah taala. Lingine, namna ya kujilinda na shetani, antudima ala dhikri llahi taala, kwamba wewe kudumu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kila ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, shetani yuko mbali na wewe. Uwe kwamba daiman wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kwenye njia za kujilinda na kaidi za shetani. Lingine, ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusoma Ayatul Kursi usiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlinda na shetani mpaka asubuhi, humuokoa na shari za shetani mpaka asubuhi. Ayatul Kursi ambao wengi hudharau, wallahi, baada ya sala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alimwambia Sayyidina Muadh ibn Jabal alipokuwa yuenda Yaman, akamwambia omba Mwenyezi Mungu dua kama hii. Ibada hizi tunazozifanya ndugu zangu, shetani ni adui mkubwa, wataka kutuharibia. Omba Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kila wakati ya sala omba. Kufanya hizi adhkar, kusali, kufanya ni neema na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukimwona mwenzako hafanyi, si kwamba wewe una akili nzuri, si kwamba wewe ni kabila yako ni nzuri ama utajiri wako, ni taufiki ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, alimnyima mwenzako. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimdharau yule ambayo hakupawa taufiki kama hiyo. Ayatul Kursi baada ya sala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya sala hizi za faradhi, hakuna linalomzuia kwenda peponi isipokuwa ni mauti tu. Kuna mauti baina yake yeye na pepo, yeye kufa aende peponi dakika kidogo chache. Lakini mara nyingine salamu moja tunatoa tukiwa tumeketi, ya pili tutataka kutoa tukiwa tumesimama tayari tutembea kutoka msikitini kukimbia. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kujilinda usiku kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma Suratul Ikhlas, Almuawidhatain, usome nini hivi, ujipake kabisa, ujipake mwili mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na sheitani. Ukiingia msikitini kutaka kukuharibia swala zako, alisema useme bismillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani rajim. Ukisema dua kama hii, qala ash-shaytanu hufidha minni sa'ira al-yawm, huyu amehifadhiwa na mimi siku yake yote. Ukiingia kujilinda na shaitani. Lingine, kwenye chakula, ukila yashirikiana na wewe, ukinywa yashirikiana na wewe, ukiingia nyumbani yaingia na wewe. Na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu akiingia nyumbani kwake akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Ziko zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alotufundisha, akasema fadhakara Allah inda dukhuli, akimdhukuru kumtaja Mwenyezi Mungu anapoingia na anapokula. Qala shaitanu lijundihi, anawaambia wafuasi wake mashetani wenzake, la mabita lakumul laila, hamna mahali pa kulala kuingia nyumba kama hii, wala hamna chakula. Huyu ashajilinda. Alisema ashajilinda na sheitani, ashajilinda tayari, hamtoweza kula na yeye wala mulale na yeye. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ukitoka kwenye nyumba yako ujilinde na sheitani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusema bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, qala lahu almalak, malaika humwambia hudita wa kufita, umeongozwa, umepata hidaya, umelindwa, watanajja anhu shaitan, Waqala, asema mali birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya, mimi sina njia ya kumwingilia huyu, amepata hidayah ya Mwenyezi Mungu, amelindwa na mimi, ametoshelezwa na mimi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kujilinda na shetani alisema musile na mkono wenu wa kushoto, kwani ukila na mkono wa kushoto, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani hula na mkono wa kushoto, utakuwa unashirikiana na shetani. Lingine alisema mbele, nyuma, kwa kushoto, kwa kulia, tukiingia chooni kuna dua za kutulinda na mashetani waliojaa machooni. Wengine tukikaa chooni leo, alhamdulillah, ma Facebook na mengine na mengine yafunguliwa, mara ingia aya za Qur'ani, mara ingia haya, mara ingia yale kwenye chooni na shetani. Kuna wengine kwa mimi huyu akiingia chooni lisaa lizima atoki. Na chooni mahali pa kumaliza haja yako kutoka, ni mahali mashetani yamejaa. Sasa shetani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kujilinda na wao hapo, uwe wasema bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Wengi hatufanyi. Ghufranak alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Neema kubwa za Mwenyezi Mungu kwamba umeingia chooni ukatoka salama, matumbo hayakukutoka, umetaka kukojoa umekojoa salama. Mwenzako yuko kwenye dialysis masaa 4. Moja wallahi nilikutana na yeye maskini mjenzi, alisema mimi kwa wiki nasafishwa damu yangu mara mbili, nachajiwa 15,000 kila mara moja, mara mbili 30,000 kila wiki. Mimi mwisho wa mwezi natakana mara nne, 30,000 mara nne, 120,000, kabla ya kufikiria chakula wala chochote, kukojoa peke yake. Lakini twaingia hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kujua kwamba ni fadhila na neema kubwa Mwenyezi Mungu kwamba umeingia tu wewe ukatoka. Je, kwenye mwili kuna mkojo na madamu na manini? Mkojo peke yake umekutoka, yangetoka na madamu. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema unapokwenda mayo hivi, fungua mdomo wako ufinike na mkono wako. Alisema fa inna shaitana yadkhul, ukiwacha waenda hivi shetani waingia, jifinike mkono wako ujizuie na shetani. Lingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia unapokwenda kulala na mke wako ujilinde na shetani. Allahumma jannibni ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razzaqtani, utakacho kunipa riziki mtoto, ya Allah unilinde mimi kwenye jambo hili na shetani, na pia utakapo kunipa mtoto pia mlinde na shetani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema fa in yuqaddar bainahuma waladun lam yadurruhu shaytan abadan, shetani hatompata kumdhuru mtoto kama huyo. Kujilinda tukiwa tuangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mambo ya chooni, mpaka mambo ya kulala na wake zetu, misikitini kuingia, tukitoka, tukipanda kwenye magari, kila mahali na dua yake. Ukiwa wewe lengo la kuletwa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sala za chukua lisali moja kwenye siku yako, haya mengine ni kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki, adhkari za kulala, adhkari za kuamka, ukiingia zote haya ndiyo namna ya kujilinda na shetani. Lingine hatuachi pia, tukilala hatuna salama na shetani, tunaota ndoto zingine za ajabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema arruya saliha min Allah, ukaona ndoto ni nzuri imekufurahisha ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukayaona mandoto ambayo hayana maana, mara waua, mara fanya, mara haya, inuka tu ujifanye mara tatu tu, mara tatu hivi, ulale, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, usome dua, ulale, uendelee. Hakuachi kulala kwenye chooni, hakuachi Ataka kulala na mke wako, yajaribu kushirikiana kwenye biashara zako, ataka kufanya khiana, ufanye dhulma kwenye uongozi, akuingilie kwenye ilmu, akuingilie kwenye kutafuta ilmu, akuingilie msikitini, wamtaja tu Mwenyezi Mungu asikuache kwenye sala akuingilie. Kumalizia na shekhe yuko hapa, tulisema shetani, ayuha alahbabu fillah, ya kuingilia kwa njia tatu. La kwanza ni kukukataza kufanya jambo kama lile la kheri, usisali, usifunge, usiende haji. Wangapi leo alhamdulillah wana manyumba 1, 2, 3, 4 na bado ataka 10 nyingine, hata haji hajahiji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuwa na uwezo wa kwenda haji na asiende, basi fa inshaa mata yahudiyan au nasraniyan, afe akiwa ni Myahudi ama ni Mkristo. Shetani hukwambia mwakani inshallah una deni kidogo, inshallah maliza kitu fulani, kuna ile nyumba ukimaliza kununua waenda mwakani, mwakani, mpaka mwakani mara nyingine usifike. Sala utaziona hivyo hivyo pole pole. Sala swali tu nyumbani, alhamdulillah wewe swali, lakini leo umechoka, swali hapa hapa pole pole, lakini si umechoka wewe, faradhi umesali, hii sunna utasali kila siku, uache wewe, akupunguzie, aende na wewe stepu baadhi ya stepu kukuharibia. Ayuha alahbabu fillah, shetani lengo lake yuatutaka malengo ya hapa duniani kutuharibia, tusiishi maisha mazuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala promise yake, ukitaka maisha ya furaha, maisha ya radhi za Mwenyezi Mungu, maisha ambayo hayana stress, alisema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri hapa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kupata raha duniani ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mbali na sheitani. Utakuwa vipi? Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, utapata itminanul qalb, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shekhe letu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema kutupa na sisi fursa kama hii, kuweza sisi si daraja kama zake kabisa, hasha lillah, lakini kwamba yeye yatusukuma ile darasa iweze kuendelea. Mara nyingine shekhe akiwa mgonjwa ama hayuko na darasa yote hufungwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema, ampe umri tawili wa taa na baraka kwa kutuendeza sisi manzo, insha Allah tupate himma kama yake, tufanye kazi kama zao insha Allah. Awape tawfiki, atupe sisi fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar insha Allah. Baada ya kuadhiniwa tuadhiniwe kidogo mapema vile Sheikh alisema, apate kuendeleza insha Allah kuturakibisha biidhnillah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa jazakumullahu